As long as you are a young person who is passionate about young people and their health, you are able to apply from 18 to 35.
But we intend to work with 120 young people directly.
Shirika la kijamii la Pwani Youth Network linalenga kusajili vijana wasiopungua 100 kupokea mafunzo maalumu katika sekta ya afya kwa ushirikiano na wakfu wa Conrad na Hilton chini ya mradi wa Youth Thrive unaodhaminiwa na wakfu huo. Mafunzo hayo yatatolewa kwa vituo vya shirika hilo katika maeneo ya Likoni, Changamwe na Jomvu, lengo kuu likiwa ni kuwawezesha kuchangia katika masuala ya kiafya pamoja na kujikimu kifedha.
Tutakuwa tuna work in Jomvu, Changamwe na Likoni, especially katika youth friendly centers, ku create lively opportunities, but pia kuhakikisha kuwa vijana wanapata accessible, affordable health services katika hiyo facility. Mradi huo pia utaweza kuzingatia ni jinsi gani vijana wanaweza kuparticipate katika public participation processes ili kuensure kuwa community yetu inakuwa bora na policies zile ambazo zinawekwa into place zinazingatia masuala ya vijana.
And our main focus is empowering young people, especially young women, to be change agents, to live healthy lives, to get access to good jobs, and to have a really empowered life for their families.
So for this project, we are looking especially, tunaangalia especially for NEET. NEET is young people not in employment, not in education, and not in any formal training. So these young people, most of them wale ambao they feel like they are left behind, maybe because sikumaliza shule or because I feel like sikwenda university, so I don't have an opportunity. We are looking for specifically those young people and young people who are also passionate about health and community development. So
Ni kutokana na changamoto hizi za kifedha ambapo shirika la Pwani Youth Network liliamua kuleta mradi huu, huku mwenyekiti na kamati ya afya katika bunge la Mombasa na vile vile mwakilishi wa wadi wa Changamwe akisisitiza serikali ya kaunti iko tayari kushirikiana nao kufanikisha malengo yao.
Lakini sababu sana ambayo ilituprompt kuweza kufanya hiki ni kwa sababu Mombasa ndio among zile counties ambazo ziko na high unemployment rate, na tuliona kupitia katika huu mradi tutaweza ku create livelihood opportunity kwa vijana, lakini pia tutaweza kuhakikisha kwa vijana wengi wamepata services ili masuala ya kama new HIV infection, masuala ya mental health, masuala ya teenage pregnancy iweze kupungua kwa ujumla katika kaunti yetu ya Mombasa.
Kama komiti tunajua kwamba kuna vitu vingi ambazo wanahitaji ili kuhakikisha kwamba implementation ya hii program imeenda vizuri. Tutahakikisha kwamba tumetembea na wao kuhakikisha kwamba policy zile ambazo watahitaji kuzitengenezwe, tutakuwa tayari kufanya namna hiyo, na katika njia yoyote ambayo watahitaji serikali ihusike, tuko tayari.
Aidha, matumaini yapo kwamba vijana wanaolengwa watapokea mradi huu.
For the young people, we are very hopeful that they are going to receive this project and welcome it warmly, and they are ready to work with us, because not only is it a project to not a project for us to just finish the project, but also involves young people. Young people are at the center of the decision making, and also are going to offer employment opportunities for young people, which is a great challenge in Mombasa County.
Asilimia 31.4 ya vijana hawana ajira, na ukiangalia sekta ya afya ni sekta ambayo vijana wengi sahii ni kama wana shy away from. So ninatumai kwamba kupitia mradi huu ambao tunaanzisha leo ama tunaidhinisha leo itasaidia sana kutia motisha vijana hawa kujiunga na sekta ya afya.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, mimi ni Mejuma Ali.